Sauti za kiume, wazee kwa vijana wakijiandaa kwa sherehe muhimu miongoni mwa wanajamii ya Pokot. Eneo la Kanyerus kwenye mpaka wa nchi za Kenya na Uganda ni eneo takatifu kwa siku hii, mithili ya kichaka kinachoteketea ambacho Mtume Musa alitarajiwa kuvua viatu na kukaribia akihisi kwamba eneo hilo ni takatifu. Kabla ya tambiko kuanza rasmi, waliokusanyika hapa hujitumbuiza kwa nyimbo na densi. Uzito wa siku huu ukidhihirishwa na kuwepo kwa viongozi wakuu kutoka kaunti ya Pokot Magharibi. Siku hii huanza kwa wazee kutekeleza tambiko la kuzika silaha ambazo ni vifaa vinavyowakumbusha kufika kwa mbeberu aliyewatesa na kuharibu jinsi walivyokuwa wakiishi maisha yao, na badala yake kukumbatia kalamu na vitabu kama njia ya kuungana na wale waliokumbatia karne ya 21.
Kuna wazee wengine ambao wenzake ambao wanaketi pale nyuma.
Nyo soro kapkana kwa nyoman alum asuwa kalya Pokot.
Na washukuru wote ambao mmekuja kushuhudia mambo ya amani, kutilia amani manani.
Nyo pirekwa pichae kerketitenyi lapai ye kola momor lapai tape nyo amtena lo kanyoru cha asiyech nyo Pokot.
Na ningewahimiza kwamba mtafute namna ya kufika hii sherehe hii, ndio mpeane, mwambie watu wengine wa Kenya wengine, Waganda wengine kwamba Wapokot kwa wakati huu tunahitaji amani.
Usalama imeingia na amani imeingia. Hawa wananchi kama significance ya umuhimu wa amani ni kuweza kufunika au to bury the weapons that were used na mambo mapya, kusherehekea mambo mapya, mambo mazuri kama elimu. Na mtaona hapa kwa hii sherehe wakiweza kubariki kalamu na kubariki kitabu, mambo ya kisasa ambayo itajenga kaunti hii.
Na kama wasemavyo, amani haiji ila kwa ncha ya upanga. Siku hii damu ikimwagika ardhini, ndipo jamaa hapa waweze kuishi maisha ya amani. Ng'ombe huyu alimwagwa damu katika njia ya kikatili. Utamaduni wa Wapokot kuamua kudunga mnyama huyu kifuani badala ya kumchinja kama inavyofanywa kwingine.
Walifanya kimila ambaye ilikuwa inachochea mambo ya vita na kadhalika, lakini sasa wanaitaka kuibariki kaunti hii. Watachinja ng'ombe, waikule, washerekee, wakiweka mambo ya zamani ambayo iliweka kaunti hii katika mambo mabaya.
Kuwepo kwa viongozi wa kisiasa hapa kunatarajiwa kuwaleta pamoja watu kutoka pande hizi mbili za mpaka ambao ulilazimishwa kwao katika enzi za ukoloni. Laini ambayo japo haionekani wanaihisi kila wanapotaka kuvuka katika ng'ambo ya pili kuingia Uganda.
Jamii kwa wakati huu imeamua kuishi na majirani yao bila uhasama, na kuna misururu za hizi rituals ambazo zitafanywa zikilenga sehemu muhimu muhimu ambazo zitaunganisha jamii. Kwa mfano, wametaja kwamba wataipeleka Morita. Morita ni kwa Wapokot lakini inside Uganda, na hiyo haswa ina target Wapokot na wenzao wa Karamoja.
Mali wazee wale wakubwa wanakaa, na ni unajua ni wazee wa heshima wale wako na mali, si wenye wanakuja tukutangatanga town huko na kufanya vitu vingine. Utaona mali wanakaa. Alafu ile group nyingine ambayo hawajaenda ile culture ya kusabana kidogo, hata nyama yao wanatupiwa namna hii. Basi hiyo ni njia moja kuweka mtu.
Minofu hii iliyowekwa katika sahani maalum ya kinyesi cha ng'ombe ilikuwa chakula ambacho kililiwa na ndugu kutoka jamii tofauti, ambao kula kwao pamoja kunaashiria mwamko mpya wa wao kutembea tena kama kitu kimoja. Lakini kabla ya chakula hiki kuandaliwa, ng'ombe aliyechinjwa alipitia ukatili wa kudungwa mkuki hadi akafa. Iwapo wakereketwa wa kutetea haki za wanyama wangalikuwa hapa, basi gavana Kachapin angalikuwa na kesi ya kujibu. Leila Mohamed, QTV.